Wamasai ni kabila la watu wanaopatikana Kenya na Tanzania. Kwa sababu ya mila zao na mavazi tofauti na kuishi karibu na mbuga nyingi za Afrika Mashariki. Ni miongoni mwa kabila yanayojulikana zaidi hata nje ya Afrika. Kiasili Wamasai walikuwa wafugaji na hivyo walihamahama na sehemu bado wanaishi maisha yale. Jamii ya Wamasai wao wanazungumza Maa, mojawapo ya familia ya lugha ya Kinilo Sahara inayohusiana na Kindinka na Kuneri. Kwa sababu ya uhamiaji, Wamasai ni wazungumzaji wa Kiniloti wa kusini zaidi. Pia Wamasai wameelimika katika lugha rasmi za Kenya na Tanzania, yaani Kiswahili na Kiingereza. Jamii ya Wamasai inafuata sana mfumo dume. Katika desturi yao ni wanaume pamoja na wazee wastaafu wanaoamua mambo makubwa zaidi kwa kila kikundi cha Wamasai. Sheria simulizi zinazozungukia masuala mengi ya desturi, kunyongwa kisheria hakujulikani na malipo ya kawaida kwa ng'ombe hutosheleza. Sheria na simulizi zinazoshughulikia masuala mengi ya desturi, kunyongwa kisheria hakujulikani na malipo ya kawaida ni ng'ombe wa kutosha. Kuna mbinu za kutatua migogoro ya nje ya mahakama kama amitu, inayomaanisha kufanya amani, au arop ambayo inahusisha kuomba msamaha wa dhati. Wamasai humwabudu Mungu pekee, nao humwita Enkai au Engai. Enkai ni Mungu mmoja mwenye asili mbili. Enkai Narok, Mungu mweusi ana huruma, na Enkai Nanyokie, Mungu mwekundu ana ghadhabu. Mlima wa Mungu Oldonyo Lengai uko kaskazini mwa Tanzania, na binadamu mkuu katika mfumo wa dini ya Wamasai ni Laiboni, ambaye anaweza kushiriki katika uponyaji wa kidini, kuzungumza na Mungu na unabii, kuhakikisha mafanikio katika vita au mvua ya kutosha. Nguvu zozote alizokuwa nazo Laiboni zilikuwa zimetokana na utu au nafsi yake, bali si cheo chake. Wamasai wengi wamekuwa Wakristo na kwa kiwango kidogo Waislamu. Vifo vingi vya watoto wachanga miongoni mwa Wamasai vimesababisha watoto wengi kutotambuliwa mpaka kufikia umri wa miezi 3. Kwa utamaduni, mwishoni mwa maisha yao Wamasai huzikwa bila sherehe na maiti wanaachwa nje waliwe na tumbusi. Maiti kukataliwa na tumbusi na fisi wanaojulikana kama odili ama olgojin huonekana kuwa kitu kibaya na kusababisha jamii ya mfu huyo kulaumiwa sana. Kwa hivyo haikuwa nadra kupata miili iliyopakwa mafuta na damu kutoka kwa ng'ombe aliyechinjwa. Mazishi ya zamani yalikuwa yametengwa kwa kuheshimiwa wakubwa, kwani iliaminika kuwa mazishi yalidhuru udongo. Maisha ya Wamasai inaaminika sana katika ng'ombe ambao huwa misingi yao ni chakula. Kipimo cha mali ya mtu ni idadi ya mifugo na watoto alionao. Kuwa na ng'ombe 50 au zaidi kunaheshimika na watoto zaidi ni bora. Mtu ambaye anao wengi upande mmoja lakini si upande wa pili anahesabiwa kama masikini. Wamasai huamini kwamba Mungu aliwapa ng'ombe wote duniani. Kwa hivyo kuchukua ng'ombe kutoka kwa makabila mengine ni swala la kudai ni haki yao, lakini zoezi hili limepungua. Muziki wa kiutamaduni wa Kimasai huwa na sauti kutoka kwa waimbaji, huku kiongozi wao wa nyimbo akiitwa Olaranyani. Huimba kiitikio Olaranyani kwa kawaida ni yule mwimbaji bora ambaye anaweza kuimba wimbo huo, ingawa watu kadhaa huweza kumwongoza. Olaranyani huanza kwa kuimba mistari ya kwanza, kikundi basi kitajibu kwa kukubali. Wimbo hufuata maudhui maalum na hurudiwa mara nyingi baada ya muda, huku waimbaji wakitingisha shingo huongozana kwa kuimba. Wakati wa kupumua, kichwa huelekezwa mbele, kichwa huelekezwa nyuma kwa ajili ya kuvuta pumzi. Kwa ujumla, hii hueneza ratiba na sauti zao. Pia wanawake nao hawako nyuma. Wanawake huimba nyimbo tulivu na nyimbo za kuwasifu watoto wao. Kuimba na kucheza wakati mwingine hufanyika katika manyata na kuhusisha kutaniana, wavulana kupiga foleni na kuimba oho kwa kikohozi pamoja na msukumo wa miili yao, wasichana wakisimama mbele ya wanaume na kusokota miili huku wakiimba oi. Katika kuwajibu wanaume, ingawa miili yao hukaribiana bila kugusana. Chakula kikuu cha Kimasai ni maziwa ya ng'ombe na unga wa mahindi. Wao hunywa maziwa pekee au katika chai, na unga wa mahindi hutumiwa kupika uji na ugali. Unga ulioshikamana unajulikana kama ugali na huliwa na maziwa. Na hii hutofautiana na uji ambao umetayarishwa na kupikwa na maziwa. Nyama, ingawa ni chakula muhimu, huliwa kwa nadra, kwa hiyo haiwezi kutambulika kama chakula chao kikuu. Mavazi hutofautiana kadiri ya umri, jinsia na mahali. Vijana wa kiume kwa mfano huvaa nguo nyeusi kwa kumwenzi. Vijana wa kiume kwa mfano huvaa nguo nyeusi kwa miezi kadhaa inayofuata tohara. Hata hivyo, nguo nyekundu ni rangi iliyopendelewa. Bluu, nyeusi na milia huvaliwa kama zilivyo miundo na rangi za Kiafrika. Wamasai walianza kubadilisha ngozi ya wanyama kama kondoo na ndama ili kutumia nguo za pamba katika miaka 1960. Shuka ni vitambaa vinavyozungushwa mwilini juu ya kila bega kisha ya tatu juu yao. Hizi kwa kawaida huwa nyekundu, ingawa kuna rangi nyingine kama bluu, rangi ya waridi, hata yenye maua haidharauliwi. Mavazi yanayojulikana kama kanga hupatikana kwa urahisi. Wamasai wanaoishi karibu na pwani huvaa vikoi, aina ya kitambaa inayopatikana katika rangi mbalimbali na nguo. Hata hivyo, mtindo unaopendelewa ni mistari. Wamasai wengi walioko Tanzania huvaa makobadhi ambayo walikuwa mpaka hivi majuzi wakitengeneza kutokana na ngozi ya ng'ombe kulinda nyayo zao. Ingawa kuna tofauti katika maana ya rangi ya shanga, baadhi ya maana kwa ujumla ya rangi chache ni nyeupe amani, bluu maji, nyekundu mpiganaji. Ushanga unaovaliwa na wanawake una historia ndefu katika jamii ya kabila la Wamasai, ambao hujitambulisha katika jamii kupitia mapambo ya miili yao na uchoraji. Kabla ya kuwasiliana na wazungu, shanga zilikuwa zikitengenezwa vinatengenezwa kupitia katika vifaa vya kienyeji. Shanga nyeupe zilitengenezwa kutoka udongo au pembe ya mifupa. Shanga nyeusi na bluu zilitengenezwa kutoka chuma, makaa. Shanga nyeusi zilitengenezwa kutoka chuma, makaa, mbegu, udongo au pembe. Shanga nyekundu ilitengenezwa kupitia mbegu, mbao, maburu, mifupa, pembe, shamba au chuma. Katika karne ya 19, shanga nyingi zenye rangi mbalimbali zilifika Afrika Mashariki kutoka Ulaya. Zilibadilishwa na shanga za jadi na kutumiwa kutengeneza Mipangilio bora ya rangi. Hivi sasa shanga za kioo bila uboresho wa kupendelewa hadi kufikia hapo.